Likatokea lengine pia kwamba inayotegemea shetani atakwenda kukamata katika eneo lipi, kwa sababu ile ni laana ambayo mimi nimeishiriki, ambayo waliifanya wazazi wangu. Sasa vitu vya namna hiyo ni vitu ambavyo tumevifanya tukiwa tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alishamaliza ile kazi ya msalaba. Kwa hiyo hayo ni mambo tulienda kuyaokota sisi wenyewe, na katika kuyaokota hayo ndio tunaotakiwa kuyashughulikia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio tunaotakiwa kufanya nini? Kuyashughulikia sisi wenyewe. Kama nilifanya hivyo, nikapeleka watoto wangu shule, nitubu, nitengeneze, na watoto wangu niwatubishe kwa kutumia, kwa kushiriki, na mimi nikikiri kosa hilo mbele yao, na kwa hiyo tunatubu ili dhambi hiyo tuweze kusamehewa. Na kama yule mtu niliyemwibia anapatikana na nikatubu mbele yake na nikakiri, kama nina uwezo wa kurudisha na nirudishe, na kama sina uwezo wa kurudisha nitafute msamaha kutoka kwake. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Sasa hii sura ambayo tunayoiona sasa hapa ndio sura ambayo inayotengeneza kanisa linaloingia mbinguni. Tuache huo wokovu mwingine ambayo tunaofikiria wa kufunika. Katika Agano la Kale ilifunikwa na damu ya wanyama, lakini sasa Yesu alikuja kuondoa, ili mimi nitakapotubu na kutengeneza na upata ule msamaha. Sasa ziko toba ambazo natubu tu mbele za Mungu, lakini ziko toba ambazo lazima nimshirikishe yule ambaye niliyefanya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hapatikani, na kile ambacho nilichukua, haijalishi ni kiwango, kama ni 1000, nitaipeleka kanisani kwenye madhabahu nikairudishe kwa Mungu kwa maelezo kwake kwamba Bwana, hii ni hela niliyoiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hela niliyoiba. Sio kwamba utachukua tuje kwenye kikapu cha sadaka urudishe. Itolewe maelezo kwamba hii ni hela niliyoiba mahali fulani. Yamkini sikumbuki, labda sikumbuki ni mwaka gani, lakini niliiba kwa sababu hii na hakuna kinachofichika kwako. Nimetambua hilo. Sina jinsi ya kurejesha hii pesa kwa sababu sijui hata watu naona wapi, lakini nimeileta kwako. Yamkini kazi nilifanya zamani, ama labda ni mtu nilichukua, ama mwingine alikopeshwa, alikuwa na shida hiyo, mtoto anatakiwa kwenda shule akakopeshwa, nitarudisha mwisho wa mwezi, akaishia na ile hela, na yule mtu asionekane tena, ama amekufa. Mtu amekufa na wewe una pesa zake, alafu umeokoka, jehanamu unaenda. Jehanamu unaenda wapi? Unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio dhambi ambazo tunatakiwa kuzishughulikia sisi wenyewe, kwa sababu hayo ni makopo yetu tuliyaokota barabarani, sio yale ya Adamu ambaye alimfanya Yesu mpaka akaja. Kwa sababu mpango wa Mungu wa wokovu aliuanza tangu wakati wa anguko, na alianza wakati wa anguko, wakati ambapo Hawa alimsikiliza shetani, sio wakati wenye dhambi wale wenye Mwanzo 6 walikuwa wanafanya dhambi. Wakati Mungu ameanza mpango wa wokovu, wenye dhambi wale walikuwa bado, shetani hajakamata ulimwengu. Immediately shetani aliposema na Hawa, ndio hapo mpango wa Mungu ulianzia. Kwa maana yake dhambi iliyolengwa ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ambayo ilikuja, ile ambayo walikuja kufanya watu sasa, yalitokana na pando alilolipanda shetani sasa kwenye dunia hii, ambayo hayo sasa ni choice yangu mimi, ni maamuzi yangu mimi kuchukua lile tunda alilopanda shetani nile ama nisile. Kwa hiyo hilo ambalo nimelifanya mwenyewe, kwa sababu lile la kwanza nilishirikishwa. Na sasa ndio nataka nikuambie kanisa, hiyo ndiyo sababu tuliipata neema ya mara ya pili ya wokovu. Labda mtu amekuwa akijiuliza kwa nini shetani hakupata neema ya kusamehewa. Sisi tumeipata neema hiyo kwa sababu kusudio la Mungu la kumuumba mtu na agizo alilolitoa ni enendeni mkazaane, mkazae na mkaongezeke. Kwa hiyo mpango wa wokovu ulifanywa kwa sababu ya lile neno la kuongezeka. Kwa maana ni dhambi ambayo ilifanywa na watu wawili, ambayo ilikuwa inakumba watu wote watakaotoka kwenye kiuno na tumbo la Hawa. Kwa maana hiyo wale wote ambao wanaozaliwa wanaotokana na kiuno cha Adamu na tumbo la Hawa hawana hiyo hatia, kwa sababu hawakumsikiliza shetani wao. Aliyemsikiliza shetani ni Hawa, aliyemsikiliza shetani ni Adamu. Sasa kwa sababu hiyo, na mimi ndio nilisema waende wakaongezeke, sitabatilisha kauli yangu kwamba nafunga uzao. Bwana Bwana Yesu asifiwe sana. Sitabatilisha na sitafunga, ila nitaandaa mpango ambao utawarejesha ule uzao mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uzao unarudi mikononi mwake Mungu kwa sababu ya ile dhambi ya asili ambayo ilifanywa, ili sisi sasa tumeipata hiyo neema ya kuweza kuishi. Sasa chochote ambacho kimefanywa na sisi ama mimi ama wazazi wangu ama nani, kinanihusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinanihusu. Kinanihusu. Na ndio maana aligharikisha wakati ule wa gharika. Angeweza kusema kwamba nimeandaa mpango wa kuwarejesha. Kwa hiyo na hawa wacha niwaspare, niwape nafasi, watakutana na hilo. Lakini aligharikisha kwa sababu walioyafanya ni yale yatokanayo na yale ambayo ndio matunda sasa shetani ameyapanda baada ya Hawa kumsikiliza shetani. Haleluya. So matokeo ni mengi na vitu ni vingi. Kwa hiyo tumeona huyo labda amekopa ama alikuwa anafanya biashara anadhulumu watu, wanaingia biashara na mwenzake, alafu kisha anamrusha mwenzake. Hatutakiwi kwenda kwenye kona kona. Nimekukosea Emmanuel, Emmanuel nimekukosea. Wakati fulani nilisema na wewe nikakufokea, nikasikia hukumu ndani ya moyo wangu, naomba unisamehe. Hiyo ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nimefunguliwa, pale nimekuwa huru. Lakini kienda tu kwamba unajua kuna wakati mwingine watu tunazungumza tu tunasema, alafu tunajikuta tumeteleza. Alafu toba gani hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu naenda mbele za Mungu namwambia Mungu nisamehe. Roho Mungu ndio anakushutumu. Mungu nisamehe, nisamehe. Nilisema na Mungu vibaya, nikasema na hivi. Hakuna toba ya namna hiyo na hakuna msamaha unaotokea mahali hapa. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo twatakiwa sisi kuyafanyia kazi. Na hayo ndiyo yanayompa shetani kutuongoza kwa remote control. Biashara nimefanya, nimedhulumu watu, nimeibia watu pesa, hata change nimerudisha vibaya, ama mimi nimeenda kununua vitu, nimechukua pesa za watu, nimerudishiwa pesa nyingi, na kuja simama madhabahuni nasema kwamba nilikuwa nina shida, nilikuwa sina chakula, nilikuwa nina hela maharage peke yake, sina hela ya mafuta, sina hela ya nini, lakini Mungu akanitendea. Alikutendea kwa kuchukua chenchi ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo sio ushuhuda, na hizo ndio shuhuda nyingi ambazo watu wako nazo. Kila shuhuda mtu unayesimama kwenye madhabahu ukisema, lazima uhakikishe kwamba umebeba unyoofu wa moyo na umebeba straight sawa sawa na usahihi wa kimungu. Haleluya. Tusimsingizie Mungu kwa shuhuda ambazo hazina PO box. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo ya kuyaweka sawa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amekabiliana na haya, nimesema habari ya uzazi, ya wazazi, nimesema habari ya sisi pia, mengine yanatuhusu sisi wenyewe. Na mengine unakuta kwamba nakuta mimi naweza nikawa kwa mfano, neema Mungu itoshe. Tunavaa. Mimi si nimevaa hii nguo. Hii ni nguo na tunajua chanzo cha nguo ni manyoya, si ndio? Ni manyoya, ngozi. Manyoya, pamba, manyoya ama ngozi. Haya. Mungu alitengeneza asili. Wanyama hao watuhudumie, kwa maana mavazi yatatoka hapo. Ndio maana hata wakati Adamu na Hawa walipokosea walijikuta wako uchi, kwa maana lile vazi la utukufu ambalo walikuwa wanalivaa liliondoka. Wakaanza kutafuta majani, walianza kutafuta usaidizi katika uumbaji wa Mungu ili iweze kuwasaidia, lakini hawakuweza kusaidika. Lakini Mungu alipowaona uchi wao, akawaona ni watupu, akawaona hawana kitu, ndio Mungu alienda akachinja mnyama. Kachinja mnyama, ndiposa akachukua ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ndio asili. Sasa mimi sikwambii nenda kachukue ngozi mkachinje mnyama uvae, ukiweza kavae, lakini sijakwambia ufanye hivyo. Natoa historia. Natoa historia. Nataka kukueleza, kuonyesha ni vitu gani ambavyo tunatakiwa kuvishughulikia. Kwamba sasa toka ilipotoka pale kwenye ngozi mpaka ikaje ikamfikia Helena huyu kavaa nguo hii. Hii nguo mpaka naivaa imepita kwenye mikondo mingi. Mkondo wa kwanza ni yule ambaye alibadilisha ngozi ama alibadilisha manyoya ama alibadilisha sufi ikawa kitambaa. Haya, alifanya. Hatua ya pili ni yule aliyebadilisha kitambaa Akakisawazisha na kukitengeneza mpaka likawa vazi. Yaani linaweza, yani nikisema kwa sababu inapokuwa ni manyoya ama sijui ni nini, sufi ama nini, huwezi kukuta hizi print. Haya maua tunavaa, huyu ukienda huku unaona brown, ukienda kule unaona nyeupe, ukienda hivi unaona, hakuna, haikuwa hivyo kwamba ile ni kitu plain, iko tu hivyo. Kwa hiyo sasa kuna yule anayeitoa katika sura hiyo, alama hiyo, mpaka anaiingiza kwenye alama mpaka maua yanaonekana. Ndio maana mtu anaweza akatofautisha kwamba nataka hii, nataka hii. Ndio mtu unaanza kuchagua kwamba mimi nataka kitambaa hii, nataka kitambaa hii. Inapendeza nini? Macho. Inatoka kwa huyo sasa. Huyo ni watatu eh. Kuna yule aliyetokana na mnyama aliyekwenda kwanza, kuna yule aliyelima sufi, huyo ni mkulima. Kuna yule anayefuga mnyama akatoa chinja, akatoa ngozi. Huyo anayefuga mnyama akatoa nini? Manyoya. Haya, ni mtu wa kwanza huyo. Akatoka kwa huyo, yule akaitengeneza kutoka ngozi kwenye kitambaa, wa pili. Watatu akaitoa kwenye kitambaa plain kuiwekea flavors, yani maua na makorokoro yote, mistari mistari, sijui makorokoro gani. Ikatoka kwa huyo sasa ikaenda kupita kwa yule ambaye anaifanya ile nguo iweze kuwa na muonekano wa kukaa ndani ya mwili wa mtu. Imepita kwa watu watano, na hao watu watano wote ukiangalia chanzo cha nguo hii imetokana na asili ya Mungu, haina shida. Kwa sababu si ni nini? Ni mnyama, imetokana na mnyama na imetokana na mmea. Tukizungumza sufi, sufi imetokana na mmea, ni asili ya Mungu. Haya, tukizungumza mnyama imetokana na ngozi imetokana na mnyama, manyoya imetokana na mnyama kwa asili ya kimungu. Lakini sasa tangu ilipotoka hapo katika uasilia huo mpaka ikanifikia mimi ambaye ndio naye kwenda kuvaa katika mikono ambayo iliyopita, hapo ndipo shetani anapocheza nako. Na hayo ndiyo maeneo ambapo shetani anakamata nao watu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hata alama kwenye nguo kama hii imebeba print, kama hauko mwangalifu ukabeba alama ya shetani humu ndani. So sio kila maua mazuri unayoyaona yanapendeza yanafaa kuvaliwa. Yako mambo mengine, kuna vitu vingine ukivichunguza sana unakutana na sura fulani. Usiangalie tu maua ukanunua. Na sikwambii kavae nguo ya rangi moja, sikwambii kavae nguo ya mstari mstari tu kwa sababu ndo haina flavors hizi. Mpaka uanze kwenda hivi, uanze kuangalia mpaka nipate nione hili ua hili limechorachora hivi, napata sura gani hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia hayo yote, kuna mahali shetani alianzia akijua anamlenga nani. Yule aliyeweka print kwenye maua, shetani alianza naye. Kwa hiyo kuanzia hapo ndio uharibifu ulianzia kwenye mavazi na kwenye nguo. Ikatoka hapo, shetani anajua kabisa anayekwenda kuvaa nguo hii si ni kitambaa amenunua dukani, lakini tayari amebeba chapa yangu na amebeba alama yangu, kwa sababu atakapoivaa amenivaa mimi. Kwa nini? Nimeweka alama yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, inatoka kwa huyo tena, inakuja kuingia kwa mwingine tena wa pili. Mwingine wa pili naye anakuja ni hawa mafashionista wenye fashion. Jamani, sijawaambia msivae nguo zenu za fashion, vaeni mnavyotaka, lakini neema ya Mungu na iwatoshe huko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna hawa mafashionista. Mafashionista wote fashion wanazozikamata ni kutoka wapi? Kuzimu. Kwa hiyo kila fashion wanazotoa ni mapepo walitengeneza kwenye viwanda vyao, wakashona, ndiko wanakotoka nayo, ndio tunaletewa hizo flavor tuweze kuzivaa. Iwe sisemi fashion mkaanga wanaume mkaniangalia mkasema ni wanawake, na wanaume pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaume, yani ikizungumzia mavazi ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo unakuta kwamba katika eneo hilo shetani tena ameenda akakamata, akatengeneza ya kwake kule, akatoa, na akishatoa kila mmoja akitazama, kila mmoja akitazama anaona ni nzuri, inapendeza. Kila kitu kinachotoka kwa shetani kikipita kwenye macho yako lazima utaona kama alivyoona Hawa. Aliona nini? Imependeza, inafaa kwa macho. Alirembesha kiasi ambacho inafaa. Kwa hiyo chochote ambacho amekitengenezea kazi shetani kikifika kwenye macho yako lazima utakitamani. Ndio maana kile ambacho hakina kijabeba alama yote ya shetani, watu wanaweza wakakiacha kwa wana shughuli nacho. Kwa nini? Hakijabeba mvuto, kwa sababu ameweka mvuto ndani ya hivyo vitu, kama alivyoweka mvuto kwa Hawa akapata ushawishi wa kula lile tunda. Imetoka kwa huyo fashionista, ametengeneza, watu wameweza kushona. Haya, Imetoka kwake, inakuja sasa ni mimi. Mimi ndio sasa naenda mwenyewe. Nimeokota nini? Nimeenda kufuata kopo mwenyewe kuliokota. Nimeenda dukani mimi, nimechagua kitambaa mimi, nimepeleka kwa fundi mimi, nimechagua mshono mimi. Alafu nataka Yesu aje akakuondolee hili. Haondoi. Ni mimi ndo natakiwa niondoe, kwa sababu ni mimi ndo nilienda kuokota. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama nimeeleweka hapo. Ehe. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo natakiwa kuwa makini na kuwa mwangalifu katika hayo, kwa sababu hayo ndio mambo ambayo natakiwa kuyafanya mimi. Mimi ndio niyashughulikie, sio Yesu. Katika kila kitu ambacho shetani alipanda, alichoweka katika dunia hii, ambacho kinawakamata watu nafsi zao, ni mtu mwenyewe ndiyo anayetakiwa kukiondoa mwenyewe. Yesu alihusika na kile ambacho lilikuwa ni pando la Mungu ambalo shetani alikuja kumshawishi Hawa ili kuweza kulichukua, lakini lile ambalo linatokana na pando yake, na ukija ukiangalia ni mapando yake shetani ndiyo unakuta tunayashabikia hapa duniani kwa asilimia kubwa. Chochote ambacho sio pando la shetani utasikia hili limepitwa na wakati, hili halifai. Kwa nini? Kwa sababu halina attraction, halina ushawishi ndani yake. Kwa sababu chochote ambacho shetani ametengeneza ama amefanya, kuna mbegu ya ushawishi ndani ya hicho kitu, na hiyo mbegu ya ushawishi imewekwa kwa ajili ya kunasa. Na kwa sababu imewekwa kwa ajili ya kunasa, mimi ninapokichukua kile kitu nikawa nacho ama nikakivaa, mimi nimekuwa wakala wa shetani wa kuwashawishi watu wengine kupitia mbegu ambayo iliyopandwa ndani yangu, kupitia kile ambacho nilichokichukua nikakivaa. Sio kama kuna mtu anaelewa nasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu itutoshe katika kuyafahamu hayo, na neema ya Mungu itutoshe katika kuyajua hayo, na neema ya Mungu itutoshe katika kuyatendea kazi. Ndio maana leo naona kwamba watu wengi tunakuwa wagumu kuelewa lugha ya Mungu tukiwa ndani ya wokovu. Inakuwa ni ngumu sana kuielewa lugha ya Mungu tukiwa ndani ya wokovu, kwa sababu tumejaa mbegu za shetani ndani yetu, ambayo hata siku moja haiwezi kumsikia Mungu na aidha kumuona. Ndio kile ambacho tunaona kwamba baada ya ule uharibifu uliotokewa pale mwanzo wa kushawishiwa kwa Hawa na Adamu wakala lile tunda, ndio tunaona kwamba ule uovu uliokithiri ulifunika ule uwepo wa Mungu, ulifunika kila kitu kilicho cha Mungu, kwa sababu ule uovu uliokuwa umekithiri ulitokana na zile mbegu ambazo adui alizipanda baada ya anguko. Sasa zile mbegu zilivyokuwa zinaota, ndivyo ambavyo watu walipokuwa wanazaliana walikuwa wanaishi katika hayo. Ndio maana walikuwa wanayaona, yani kwa sababu walikuwa wanayaona, ndio maana wakawa ndio wanayaishi, ndio maana wakawa wanayachukua, ndio maana wakawa wanayatendea kazi. Kwa nini? Ile mbegu ya Mungu ilishafunikwa, haifai, haijulikani na haiwezi kutenda kazi tena, kwa sababu tayari mtazamo wa mwanadamu katika kuona na kutazama vitu umebadilishwa. Kwa hiyo sio kwa namna ya kimungu tena, bali ni kwa namna ya kishetani. Ndio maana leo tunaona kabisa naweza nikaokoka, nikanena kwa lugha sana na nikahubiri, nikafanya mambo makubwa na nini, lakini kumsikia, kumwelewa Mungu katika yale mapenzi yake kwangu inakuwa ngumu, tena nakuwa mbishi. Ni mbishi kwa sababu nimebeba mbegu za shetani. Mimi ni wakala wa shetani, kwa hiyo siwezi kuwa tena wakala wa Mungu. Ili niwe wakala wa Mungu, lazima ile mbegu ya shetani aliyoipanda kupitia chochote ambacho nilicho nacho iwe imeachana na mimi. Yesu, kama naeleweka nasema nini? Na ndiyo maana nikiwa hata kanisani ni mtumishi wa Mungu, nitahubiri, nitafanya kila kitu, lakini wale nitakaokuwa nawahubiria watakuwa wananitazama mimi na wataenda kufanya ninayoyafanya mimi, watavaa ninavyovaa mimi, wataishi ninavyoishi mimi, kwa sababu ndio hayo wanaoyaona. Na katika kila hicho ambacho wanachokiona kwangu, Kimebeba mbegu ya shetani. Na ndio maana utakuta kwamba mwangalie kiongozi wa kanisa, nendeni kwenye makanisa mkaone, na mmetoka huko mnayajua. Mwangalie kiongozi wa kanisa alivyo, ndivyo utaona kondoo wake walivyo walioko chini yake. Kama ni kwenye maneno, watakuwa wamebeba mbegu hiyo. Kama ni kwenye mavazi, na kila mmoja anataka aonekane, mtumishi wetu yuko hivi, na kila mmoja anang'ang'ana, kila mmoja anang'ang'ana. Mtumishi wetu yuko hivi, kila mmoja. Niliona wakati Bibi Joshua yuko hai, wale yeye ana shati zake anavaga, anatoa nje, ana staili zake, alikuwa na staili zake. Na kila mmoja alikuwa anaingizwa kuwa mtumishi pale. Naye akaanza kunyoa kama nani? Akaanza kushona suruali kama zile za kwake. Zimekama kama bell bottom fulani. Na kuvaa shati kama hizo. Zimewekwa hapa rangi nyingine na kadhalika na kadhalika, alafu anatoa nje. Hakushika maneno aliyokuwa anayasema, bali alishika mbegu. Aliondoka na mbegu iliyokuwa ndani yake, ndio akaenda kuitendea kazi. Ndio maana watu watakaa ndani ya kanisa, watahubiriwa. Mimi nitahubiri habari ya utakatifu, hawatashika ule utakatifu, wataenda kuiga mimi. Lile neno hawezi kulitendea kazi kwa sababu halina uhai ndani yangu. Kilicho na uhai ndani yangu ni kile kinachotokana na mbegu. Sio kama naeleweka? Mbegu inayotokana na yale ambayo nimetoka kuyasema. Sasa ni vitu vilivyojificha ambavyo hatuvioni na hatuvifahamu, na vinatafuna kanisa na vinapeleka kanisa jehanamu, na watu hatuchui, na mtu anabaki kuuliza, kwani inakosa gani? Kwani inakosa gani? Kwani inakosa gani? Nimekupa kwa sehemu ndogo sana kwa undani wake, nimekupeleka mpaka kwenye mavazi. Hebu tuende kwenye Mathayo sura ile ya 3 ili nihame hapa. Sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali wa mwitu. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Yohana alikuwa anakula asali? Ulishawahi kujiuliza kwa nini Yohana alikuwa anavaa hiyo wanaita sijui ni nini, ni ngozi, singa, whatever wanaita? Ni hichi nimekufundisha leo. Hiyo ni siri ambayo watu wengi tumekuwa hatuijui. Kwa wale ambao tuko darasani, kwa wanafunzi wa darasa wa chuo, niliwafundisha nikawaambia ni namna gani kazi kubwa ambayo Yohana aliifanya. Na Biblia inamtamka kwamba hakuna mtumishi mkubwa kama Yohana. Ukubwa wake tukasema kwamba unatokana na yeye kuibeba agano la kale kuiunganisha. Yaani ndio alikuwa aliivuta agano la kale kuiunganisha na agano jipya lilokuwa linaanza. Yaani yeye ndio alikuwa mwanzilishi wa agano jipya. Ili ifunuliwe agano jipya, yeye ndio alihusika. Na huo ndio ukuu wa utumishi wake. Na hiyo kazi ilikuwa ni nzito sana, kama kazi ya mitume ilivyokuwa nzito. Kazi ya mitume nayo ilikuwa ni nzito, kuvuta ile asili ya Mungu ya uungu katika kile ambacho Yesu alikuja kukifunua hapa duniani, kuhakikisha kinaingia ndani ya mwanadamu. Hicho nacho kilikuwa ni kipengele ambacho kimebeba ugumu na uzito. Kazi nyingine ambayo ilikuwa ni ngumu ni ile ya Musa katika taifa la Israeli kudemonstrate ile asili ya Mungu, mwanzo wa uumbaji wake, kila alichokuwa amekusudia kwa mwanadamu. Hata mwanadamu alipokuja kupotea, anarudije mikononi mwa Mungu? Musa. Sasa angalia hizi huduma tatu za hawa watu watatu zilikuwa ngumu namna gani? Musa kwake ilikuwa ngumu kwa sababu kuna kitu alikuwa anaunganisha. Yohana Mbatizaji ilikuwa ngumu kwa sababu kulikuwa na kitu anaunganisha. Na hawa mitume nao ilikuwa ngumu kwa sababu kuna kitu alikuwa anaunganisha. Sasa huyu Yohana Mbatizaji tunaona mavazi yake yalikuwa ni mavazi ya namna gani? Ni kwa nini hakuachwa tu akavaa nguo ya kawaida? Ilitakiwa arudi kwenye asili. Sio kama naeleweka nasema nini? Ehe. Alikuwa anarudisha asili ya Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hakula tu akasema na yeye wewe na chips, nataka chips mayai hapa? Ha, nani atoa mfano? Na chips mayai 2000. Hakula.
Biblia imetuambia chakula chake kilikuwa ni nini? Asali. Asali inayotokana na asilia ya mnyama, chakula ambacho hakijapita mahali popote kikawa processed, hakijapita mahali popote kikapokea uajenti wa shetani, hakijapita mahali popote kikapokea mbegu ya shetani, kwa sababu asingeweza, ingeua na Kristo Yesu asingeweza. Sio kama naeleweka? Ehe. Sasa na sisi ili basi tunataka kuingia mbinguni, lazima tunataka ama hatutaki. Anayetaka kunisikiliza nisikilize, asiyetaka anaweza kaacha tu. Atakayetaka kufanya afanye, asiyetaka anaweza kaacha tu, kwa sababu mwisho wa siku maamuzi ni ya kwangu na wewe ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema kwamba kuishi kwangu leo ni kwamba nafanya maamuzi ya kuishi kwangu kesho. Kwa yale nitakayoyafanya leo ndio yatakayokuwa yanatengeneza mazingira yangu ya kesho yangu, kwamba inakwenda kuwa vipi na nitaenda kuishi wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiangalia katika kitabu kile cha Ufunuo, nije nielezee haya. Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari ule wa Ufunuo wa mstari wa 17, sorry, Ufunuo 21 mstari wa 26, 27, mstari wa 27. Biblia inasema, basi nianze tu mstari wa 23. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana-kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima na mataifa ndani, na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Anasema kamwe hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Kinyonge ni nini? Tunapozungumzia kinyonge, kinyonge ni kitu gani? Kinyonge, kitu kinyonge ni kitu ambacho ama ni kitu chochote kile ambacho kimepungua standard, kiwango chochote kilichopungua kiwango. Sasa hapa amesema hakitaingia kilicho kinyonge. Kwa maana yake ni kwamba kuna kiwango kilichowekwa, kuna kiwango cha ufalme, na kiwango cha ufalme amekiweka yeye na sio mimi na sio mchungaji awaye yoyote, wala askofu awaye yoyote, wala mtumishi wa Mungu awaye yoyote, wala mtume awaye yoyote, wala nabii awaye yoyote, wala kwa jina lolote la kiutumishi. Hakuna aliye ama anaye ama anayeweza kuweka kiwango cha ufalme. Sasa akisema hakuna kinyonge, ina maana chochote ambacho hakijaweza kufikia kile kiwango cha ufalme Hakiwezi kuingia mbinguni. Sasa akisema chochote kinyonge chochote, ina maana kwamba sio mtu mnyonge. Nini kiko ndani ya mtu huyu? Hicho ndio kinatakiwa kiwe sio kinyonge. Na nini kiko ndani yangu kinapokuwa kinyonge, kimeshuka kiwango cha ufalme wa Mungu, siwezi kuingia. Maana sio mimi kwa sababu nimeokoka nitaingia. Ni nini kiko ndani yangu ndiyo kitakachoniwezesha mimi kuweza kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu mimi kama mtu niliyeumbwa, dhambi yangu ya asili ilishaondolewa. Kwa hiyo mbele za Mungu sihesabiwi hiyo hatia, ila kwa yale ambayo niliyoyaokota mimi nikayaweka ndani yangu, hatia yangu itakuwa katika hayo, na hayo ndiyo hayo yanayosemekana ama yanayosemwa hapo vinyonge, kwa maana ni kinyonge. Nimebeba nini cha shetani? Sasa mtu asije akakudanganya na injili iwayo yoyote, akakwambia kwa sababu umeokoka, siku ile uliokoka mbinguni unaingia. Ninakwambia unaweza ukaishi miaka 30 ndani ya wokovu na mbingu tukakosa kuingia. Ninalia mbele za Mungu siku zote kwa ajili ya hichi kitu, si kwangu tu, si kwa watoto wangu, si kwa ndugu zangu, si kwa watu wa kanisa, si kwa mtu yoyote akisema ameokoka, picha mimi napeleka hapo kwanza. Na hapo unapoipeleka picha ndipo unapokutana sasa na vinyonge vilivyoko ndani ya mtu. Na ndio tunazungumzia ama tunajifunza kuhusiana na kugharamia wokovu wangu. Hiyo ndio gharama ninayotakiwa kuilipa kwenye wokovu wangu. Na gharamikiaje wokovu wangu? Nina uwezo wa kununua mafuta ya kujipaka kwenye mwili unaoenda kaburini, unaorudi kwenye udongo. Tumehubiriwa asubuhi hapa, tunaenda hatuendi na kitu chochote. Hata ukiwa na pesa milioni 100 utaondoka, utaziacha. Utaachia watu wakora wanagombana nazo, wanapigania. Watoto wako walikuwa wazuri na kuheshimu na kupigia magoti, ukifa tu wanageuka kuwa wakora wote, wanaanza kunyang'anyana ile pesa, wanaanza kunyang'anyana ile mali, yeye ya kwangu, yeye ya kwangu, yeye. Wale walikuwa wazuri, hatueni na kitu. Lakini kuna mtu anaweza akamaliza pesa. Niliona miwani hizi sunglasses za jua hizi, nikaona sasa hivi ukiingia kwenye simu yani unalazimishwa kuona hata vitu ambavyo hata hutaki. Mimi napita hapo nikikemea tu kwa sababu sasa ukishafungua ili uende ukaweke password na kuja picha fulani hapo na huwezi kupita. Basi nasema tu kwa damu ya Yesu napita. Nikaona miwani sunglasses imewekwa hapo, imeadvertisiwa na pesa yake imewekwa paundi 2000 sijui na mia ngapi. Sasa paundi 2000 ni milioni 4, karibu milioni 5. Sasa nikasema miwani ya jua milioni 5. Lakini sio kwamba watu wanunue, wananunua. Hao wanaoitwa macelebrity, wanaoitwa wenye viwango vyao vya aina fulani vya hapa duniani wananunua. Maana pesa walizopewa na shetani za matumizi yake yeye, shetani ni kwa ajili ya matumizi yake. Kwa hiyo na yeye anawapa pesa alafu anawatengenezea nini wafanyie nazo kazi. Kwa hiyo anawapa, anawatengenezea miwani hiyo. Miwani ukienda barabarani utaikuta shilingi 5,000. Kama ni kuziba tu jua, lakini unaambiwa ni milioni 5. Lakini mtu ana uwezo. Sasa hiyo ni miwani, sio kwamba inaficha hata na mwili, ni kwenye macho tu, ambaye anaweza avae ama asivae, labda kama ana matatizo. Anaweza akatoa pesa nyingi hivyo, anaweza. Sijasema mimi siko hapa kufungia watu wasitumie pesa zao jamani, mnisamee, mimi nafundisha. Na nataka kuonyesha gharama ya wokovu namna ya kuilipa. Anaweza akatumia gharama kubwa kununua nguo. Mtu anasema kwamba kitambaa hiki tena kinauzwa 150,000. Hichi ndio nikivaa nikitokea mahali fulani kila mtu atajua mimi ni expensive. Sawa. Kwa gharama hiyo hiyo ambayo unaofanyia mwili, na hiyo kwa kiwango hicho hicho basi unafanyia gharama ya wokovu wako. Kama Mungu amenibariki na nivae basi, lakini pia nikishafanya na kazi yake pia. Na nivae basi hiyo ya 150,000.
Lakini je, gharama ya wokovu wangu nailipaje? Kila dakika, kila nukta, kila sekunde. Kumbe katika nguo hiyo, kitendo cha mimi kuvaa ile nguo, nishashona nishavaa. Kitendo cha mimi kuvaa ile nguo tu, nikijiangalia tu kwenye kioo tayari mbegu ya shetani tayari. Nasema leo nikiingia kila mmoja atajua tayari nimeisha. Mpaka naondoka ndani ya nyumba nifike ninakokwenda, nikutane na watu. Ile nikiingia tu mlangoni, jamani, mimi ndo natembea kwenye si show ya kuzimu. Naona kama macho ya kila mtu anasema kwamba Helen ndio mwenyewe leo. Helen ndio amevaa leo. Yaani naona kama kila macho ya kila mtu ananiangalia, kiburi cha uzima. Lakini mimi huyu huyu sina uwezo wa kugharamia wokovu wangu hata mbele za Mungu nikaonekana nafaa. Sina. Si kwa maombi, si kwa kutendea kazi neno, si kwa kumtumikia, si kwa wema wowote ambao naoweza kuutenda. Hata Bwana akasema, tazama yuko mtoto wangu mahali fulani. Yeye anajivunia kwa nani? Kwa shetani. Huyo huyo ambaye anayenipa mimi vya kwake, ndio Mungu anaweza kujivuna kwake. Pamoja na kwamba ulimpa nguo ya 150,000, pamoja na kwamba amevaa nguo ya 150,000, ulifikiri atapata kiburi, mwanangu ameshapona katika hili. Angalia, pamoja na kwamba hilo amevaa, lakini angalia haya nayo yafanya. Anaenda kujivunia kwa shetani. Lazima kulipia gharama ya wokovu tunaoishi. Mtu asikwambie kwamba ndani ya Yesu ni tambarare. Hakuna tambarare. Tuna milima tunayoipanda katika kugharamia wokovu wetu, katika yale tunayotakiwa kuyaishi, kila itwapo leo na ikasomeke vyema mbele za Mungu. Yaani kila inayoitwa leo tukapate tiki, kwa maana ikasomeke vyema mbele za Mungu. Maana yake hakuna garantii ya kwamba leo na kesho itakuwepo. Tumeiona leo ni kwa neema na tutaiona kesho kwa neema. Wacha leo isomeke mbele zake Mungu vyema kwa kugharamikia wokovu wangu. Sasa mtu asije akakudanganya ya kwamba kwa sababu umeokoka kwa hiyo unaenda mbinguni. Hakuna, futa hicho kitu kabisa. Una gharama ya kulipa. Yesu alilipa gharama ya kukutoa kwenye msingi mbovu kuingiza katika msingi ulio mwema. Baada ya kukaa katika msingi ule, sasa ondoa kila takataka za shetani ambazo ulibeba barabarani, maana hazitakiwi huko. Na hizo ndo zimekuwa sindano zinatudunga dunga. Kila nikikaa nikiangalia, nasema jamani, leo nilikuwa nikivaa wigi naonekana tena, mbona naonekana hivi tena? Roho inaanza kutamani tena. Unataka ukisha kaa pale, kile utakachokiona kiwe ni masikitiko kwako. Kile utakayemuona anafanya yale ulikuwa ukiyafanya zamani, iwe ni huzuni kwako. Ndipo utakapoweza kuwatoa wengine huko ulikokuwa wewe. Lakini leo imekuwa ngumu kuwatoa kwa sababu na sisi bado twajiangalia, tunasema jamani, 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 jamani. Hebu ngoja nijikumbushie kidogo. Unaenda kutafuta kitu kinafanana fanana. Hapo ni ameanza shetani kidogo tu, ameanza kutune channel yako vizuri, ili kisha kaa vizuri. Inaonyesha mchanga. Simshaona TV zile za zamani kwa tunapaka watu wanazipiga piga hivi. Inaonyesha picha lakini mchanga mchanga. Mtu anaenda kuzungusha antena. Hapo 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 hapo. Simshaona zamani. Mimi nilikuwa mja TV za zamani, black and white. Hapo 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 hapo. Antena imekaa vizuri. Mara.